Inayoonekana ndani ya viongozi karibuni wote ni kujiamini. Hebu sema kujiamini. Viongozi wote wanajiamini. Ni watu wanaonekana kuamini kuwa wana uwezo wa kutosha. Wana tabia ya kujiona wao wanafaa, wana ile self esteem, wanajua uthamani wao. Hata ukimsikia kiongozi anaongea anasema mimi si chochote, ni unyenyekevu tu. Kule ndani anaelewa akilisema hilo neno ndo atakushawishi. Kule ndani mwenyewe anajielewa, anatosha, anafaa, anaweza. Unaweza ukamchagua, tuko kwenye uchaguzi, mbunge ambaye anasema jamani, mimi nichague, lakini kwa kweli mniombee sana, siwezi, sifai kabisa. Mtamchagua huyo? Wanataka mtu anayejiamini. Viongozi wanaonekana kuwa na uhakika kuwa kile kitu ambacho wanawaomba watu wawaunge mkono ukikamilisha kitu hicho ni sahihi, na kwamba wanao uwezo wa kukifanya. Wana uwezo wa kuwajaza watu ujasiri kwa ujasiri. Sema amen. Viongozi wana uwezo wa kuwajaza wengine ujasiri. Corona ni mfano mzuri sana. Nchi nzima ilikuwa inatetemeka, lakini kiongozi mwenye ujasiri aliwajaza wengine ujasiri, tena kwa ujasiri, na tumeishinda corona. Watu wanatafuta mtu wa namna hiyo. Wakati fulani baada ya Sauli kuwa amewekwa mafuta na Samueli, watu wakasema hivi, pamoja na kusifiwa, muoneni huyu, hakuna mtu kama yeye katika Israeli. Bila sababu watoka watu wakafuatana na Sauli, lakini wengine wakamdharau. Wakasema, nani atawaliwe na huyu mwana wa Kishi huyu? Nani atawaliwe na huyu? Mtu alikuwa ametumwa tu kutafuta punda juzi juzi aje kuwa mfalme wetu. Samuel anatuletea mchezo kweli kweli. Wakamdharau. Story iko Samueli wa kwanza sura ya 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamdharau. Sauli akaondoka zake. Biblia inaeleza kukatokea tukio. Kutokea mtawala mmoja anaitwa Nahashi Mwamoni, akaja kwa Wagibeoni akawaambia hivi, ili nipate kufanya amani na ninyi, nimtoboe kila mtu jicho lake la kulia. Samueli wa kwanza sura 11 mstari wa 2. Huyo Nahashi Mwamoni akawaambia, kwa sharti hili mimi nitapatana nanyi, kila mtu ang'olewe jicho la kuume, na kwa jambo hilo nitawashutumu Waisraeli wote. Ili muwe na amani na sisi Waamoni, wanaambiwa Waisraeli waliokuwa Gibeoni, tunataka tuwatoboe macho ya jicho la kulia, kila mtu tumng'oe jicho la kulia, jicho la kulia, jicho la kulia, yani nyie wote. Basi wazee wa Yabeshi wakamjibu, tuachie siku 7 ili tutume wajumbe waende mipakani mote mwa Israeli, kisha ikiwa hakuna atakayetuokoa tutakutokea ututoboe macho. Tukikosa mtu akuja kutusaidia, mzee, tutasalimisha macho. Akamwambia hamna mtu, nendeni, jiandaeni kutobolewa macho. Hivyo wajumbe wakafika Gibea ya Sauli, wakasema maneno hayo masikioni mwa watu, na watu wote wakainua sauti zao wakalia. Waliposikia kuna kutobolewa macho, watu wakalia, wanaanguka kule, wanalia. Hivi kuanzia kesho mimi nitakuwa kipofu jicho moja. Wakalia watu wote. Kiongozi huwa ni tofauti. Wakati watu wanalia, kiongozi lazima aje aonyeshe njia. Wakati watu wamekata tamaa, kiongozi anakuja kuonyesha njia. Hapa kuna kamto kadogo, watu wote wanazunguka kule. Kiongozi akifika pale tu, swali la kwanza, kwa nini hatujaweka daraja hapa? Kiongozi ana namna fulani anajiamini, na ataenda kuongea na watu, atawashawishi wajenge kidaraja cha kuvuka hapo. Huyo ni kiongozi. Sema amen. Na tazama, Sauli akaja anakuta watu wanalia. Sauli ndo amewekewa mafuta, ndo mtihani wake wa kwanza huu. Na tazama, Sauli akaja akifuata ng'ombe kutoka kondeni, naye Sauli akauliza, watu hawa wana nini?
Hata wakalia wakamwambia maneno ya watu wale wa Yabeshi, Bwana we, kuna habari imekuja hapa kwamba Bwana ndugu zetu wanang'olewa jicho, kila mtu jicho la kulia, ndio huu msiba. Hebu angalie walivyokuwa wazuri jameni. Ina maana kuanzia tu kesho wote watakuwa hawana jicho moja moja, kabila nzima. Na roho ya Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu. Mstari wa 6. Hapo alipoyasikia maneno yale, na hasira yake ikawaka sana, naye akatoa jozi ya ng'ombe akawakatakata vipande, kisha akavipeleka vipande mipakani mote mwa Israeli kwa mikono ya wajumbe kusema, yeyote asiyetoka nyuma ya Sauli na Samueli ng'ombe zake watatendwa vivi hivi. Basi utisho wa Bwana ukawaangukia wale watu, wakatoka kama mtu mmoja. Walipopata kiongozi jasiri, akamwambia watobolewe nani? Hatobolewi mtu macho hapa. Nasema hivi, tunatoka kwenda kuwatwanga. Biblia inasema watu wote wakaungana wakawa kama mtu mmoja. Sema amen. Na Samueli aliwaongoza. Kufupisha habari hii, walienda na wakashinda vita na hakuna aliyetobolewa mtu jicho. Watu wanatafuta kiongozi atakayewajaza ujasiri. Sema amen. Ukiwa unaongoza idara, uwe na ujasiri, uwe na imani. Haleluya, haleluya, haleluya. Nilikuwa nataka kufanya jambo moja, Bishop. Nikakusanya watu wa idara zangu. Nilikuwa nataka hela. Nikaseta wazo, nikasema kila mmoja aniletee 500,000. Wakaondoka. Wakaenda kuzitafuta kwa watu wao. Kila mmoja alijua atafanyaje kuleta hiyo 500,000. Mmoja akatulia kama yule bwana aliyepewa talanta. Akanifuata akasema, Bishop, badala ya kusema uwasaidie watu, wewe unasema wakuletee 500,000. Zitatoka wapi? Siku hizi kuna matatizo ya ajira. Nikasema ishia hapo hapo. Uongozi ni uwezo wa kuwashawishi watu. Nimekupa uongoze watu. Nenda ukaniletee 500,000 kwa watu. Sikukwambia uchukue nyumbani kwako. Yeye bado anaongea analalamika, akaona mwenzake amefika, akaweka mezani 500,000 zake. Mwingine akaja akaniangalia, nikasema unasemaje? Hawa wanaishi Dar es Salaam kama wewe, na wewe unaweza. Alitoka na yeye alizileta. Kiongozi lazima awe na ujasiri na kuwajaza wengine ujasiri waweze kukamilisha malengo ili kazi ya Mungu ifanyike. Sema amen. Sauli alipoweza kushinda, angalia rukia mstari wa 12. Ndipo watu walipomwambia Samueli, ni nani yule aliyesema, je, huyo Sauli atatutawala? Walete hao ili tuwaue. Wale watu waliomdharau Sauli kwamba sio kiongozi, Sauli ndo ametuokoa, tusitobolewe macho. Wale wote waliosema hafai ndio waletwe wauawe. Unathibitisha wewe ni kiongozi kwa ujasiri wako na imani yako, kuwasukuma watu wako mfanye jambo kubwa. Sema amen. Mwanzoni hawaamini, unawashawishi, unawasukuma, hatimaye siku moja wote mnasema pale nje, mnasema tumekamilisha ujenzi, tumemaliza kazi, tumefanya jambo hili, kwaya yetu imerekodi, tumemaliza jambo hili, kwa sababu mlipata kiongozi anayeweza kuwaongoza. Sema amen. Lakini Sauli akasema hakuna mtu atakayeuawa leo, maana leo Bwana amefanya wokovu katika Israeli. Nimezungumza mambo mawili. La kwanza, kiongozi akili. Na Biblia inatusaidia. Je, mtu wa kwenu amekosa hekima? Na aombe kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei. Ukienda kwa Mungu kama Sulemani kumwomba hekima, hatosema pumbavu, yani kumbe ulikuwa huna akili. No, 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 no. Hakemei. Atakupa kwa ukarimu hiyo akili. Sema amen. Hallelujah. Nimesema pia uongozi ni ujasiri. Kujiamini ni kujiamini, kujiona unaweza, na wakati wote unaamini lile jambo unataka kulifanya na watu wako ni jambo sahihi na kwamba mnaliweza. Sema amen. Mungu akubariki sana.